Ni matumaini yangu mzima wa afya kuendelea kufuatilia matangazo haya mubashara kutoka TOT Tabata, Dar es Salaam, ikiwa leo ni Aprili 7, kumbukizi ya kifo cha hayati Abeid Amani Karume, ambapo leo imetimia takriban miaka 54 tangu alipofikwa na mauti. Lakini huu ni Mshike Mshike na umefika muda sasa wa kuweza kufahamishana masuala mbalimbali ya kimichezo ambayo tunakuwa tumekuandalia, na miongoni mwa yale utakayofahamu usiku huu ni pamoja na haya. Wananchi Yanga kutupa karata dhidi ya Pamba Jiji FC CCM Kirumba kesho huko Mwanza. Mnyama Simba hatua jijini Arusha kuiwinda TRA United ligi kuu ya NBC. Na fainali za AFCON 2027 rasmi kufanyika Juni 19 hadi Julai 18 mwakani.
Haya ni maajabu.
Naam, nikukaribishe katika Mshike Mshike, utakuwa nami Akida Kilango. Kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Pamba Jiji FC hapo kesho, kocha mkuu wa Young Africans Pedro Gonçalves amesema kikosi hicho kipo tayari kutimiza malengo ya kupata alama tatu licha ya ugumu wa wapinzani wao, hususan wanapocheza katika uwanja wa nyumbani wa CCM Kirumba.
We're going to face a very competitive team, very intensity, play a little bit different from the other teams we usually face.
Tunakwenda kukabiliana na timu yenye ushindani mkubwa sana. Kiwango cha mchezo na kasi yao ni tofauti kabisa na timu nyingine ambazo tumezoea kukutana nazo.
And we need to also to read, adding one more factor
Hivyo tunapaswa kuwa tayari kwa hilo. Pia kuna jambo la msingi ambalo kwa hakika linaathiri mipango yetu.
affecting us for sure, the question about the pitch, the conditions of the pitch, very difficult.
Swala la hali ya uwanja. Mazingira ya uwanja ni magumu sana na kuanzia leo tunapaswa kulizingatia hilo tunapojiandaa.
And after that all rain from today for sure will be something to consider.
Ni lazima tukabiliane na ukweli na kuelewa kuwa kesho itakuwa vigumu sana kucheza kile ambacho watu wanakiita soka safi.
But we need to face the truth and understanding for tomorrow will be very, very difficult to play good football.
Hakuna anayepaswa kutarajia soka la kuvutia kwenye uwanja wa aina ile. Hata hivyo, mwisho wa siku lazima tuwe imara na wenye umakini wa hali ya juu ili kupata alama tatu muhimu.
That's nobody expect on that pitch. The football will be wonderful, but in the end we should be strong, focus to get the 3 points.
Vilabu vingine vimeshapita hapa na hakuna anayetaka kupoteza. Hivyo tunajua tutasikia mengi, lakini lengo letu liko pale pale.
Have 12 matches to play, so there is a big challenge, a big marathon till the end of that season.
Bado tuna michezo 12 ya kucheza. Huu ni mtihani mkubwa na ni mbio ndefu mpaka mwisho wa msimu. Kupambana ili kuirudisha timu kwenye ligi kuu si jambo rahisi na kila mmoja analitambua hilo vyema.
And we are here to fight for conquest that league again.
Lakini tuko hapa kupambana mpaka dakika ya mwisho kuhakikisha tunafikia lengo hilo.
Will be not easy. Everybody have that notion very well, but we are here to fight for that.
Nadhani sisi kwa upande wetu kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa sababu tunajua toka timu zinakuja kucheza Mwanza hamna timu ambayo imeshapata matokeo mbele ya Pamba. Kwa hiyo tunajua tunaenda kukutana na mchezo wa aina gani, lakini maandalizi yote ambayo tumepewa tushamaliza, na siku ya leo ni siku tu ya vitu vidogo vidogo, ila kesho kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi ya kesho kwa sababu tumerudi kwenye hatua za ushindi. Ukiangalia mechi tatu mfululizo zile hatukuweza kupata ushindi, na mechi ya juzi tumeweza kupata matokeo. Kwa hiyo inamaanisha saizi wachezaji tumerudi katika ile momentum ya ushindi. Kwa hiyo tutahakikisha tunafanya liwezekanalo kuweza kupata ushindi katika mchezo wa kesho na kuwapa furaha wa mashabiki wa Mwanza na wapenzi wa Yanga wa hapa Mwanza.
Young Africans hao. Lakini kwa upande wa kocha mkuu wa Pamba Jiji Francis Baraza amesema wanao ujasiri mkubwa wa kuikabili Yanga hapo kesho na hawatakubali kufungwa kwa mara ya pili msimu huu na wapinzani wao.
Tuko unbeaten uwanja wa nyumbani. Sasa hii kwanza tapongeza vijana kwa ile kazi wanafanya, maanake bila hao hii unbeaten haingekuwa. Though tunacheza timu kubwa na wachezaji wangu kila mara wanawaambiaga kucheza timu kubwa chezeni kikubwa, na nafikiri wamefanya hapo nyuma kwa mechi hizo zilizopita. Hatuna katika orodha yetu wale wachezaji maybe walikuwa wagonjwa, wote wako ready, tunakwenda kupigana. Naona ni mechi ambapo vijana wangu kama wataweza cheza michezo ile yote wamecheza wakiweka ile nguvu na kile kitu kwa mchezo wa kesho, bila shaka sina uoga wote, na wanafanya kazi yangu inakuwa rahisi, maanake wanavyosukuma mimi mwenyewe nafurahia, wanavyocheza mimi mwenyewe nafurahia. Na mimi kama mwalimu naweza sema kuwa vijana wamefanya kazi yangu imekuwa rahisi, maanake kila mara unapata wanasukuma na kila mara wanacheza kulingana na maelekezo ya mwalimu.
Kimsingi walimu wetu na sisi wachezaji tumekaa kwamba msimu huu hatutaki tuipe pointi 6 timu yoyote. Sasa tayari tushapoteza mzunguko wa kwanza, tulishapoteza mechi. Kwa hiyo naweza nikasema tu kwamba Yanga kama wanakuja kucheza na sisi waje kwa discipline. Yaani Haiwezi kuwa tu mechi rahisi. Kwa hiyo ni wazi tunaenda kucheza kwenye uwanja wa nyumbani ambao uwanja tunaweza kusema tunajivunia CCM Kirumba ni uwanja ambao upo sana upande wetu. Kwa hiyo tutegemee, mimi naamini wana Mwanza wategemee mechi itakuwa ni nzuri na ni mechi itakuwa bora. Kuna kufungwa au kushinda, sometimes Mungu naye ana mipango yake, lakini kwa upande wetu ni mechi ambayo tunatamani kuicheza muda wote.
Wakati huo huo, kikosi cha Yanga kimefanya mazoezi yake ya mwisho dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, ambapo meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Shaban Kamwe amebainisha utimamu wa wachezaji huku akiridhishwa na hali ya uwanja. Taarifa zaidi na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Nyuma yangu ni mazoezi ya mwisho mwisho kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Pamba Jiji dhidi ya Yanga African ambao ndio wanaendelea na mazoezi yao hapa. Lakini nimepata nafasi ya kuzungumza na meneja habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe.
Kikosi chetu chote ambacho tumetoka nacho Dar es Salaam kuja nacho hapa Mwanza kipo kwenye hali nzuri. Wako wachezaji wana fitness ya chini kidogo kwa sababu wametoka kwenye majeraha. Nafikiri mnaweza mkaona watakuwa na special program zao, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu wote wamesharejea kwenye mazoezi ya pamoja ya timu.
Lakini vipi kuhusu hali ya hewa na hali ya uwanja huu CCM Kirumba?
Unajua asubuhi tulivyoamka leo tumeamka na neema kidogo ya mvua na ikanipanipa mashaka, lakini sasa hivi hali hii pichi iko safi kabisa. Mungu atujalie kheri na kesho pawe na utulivu wa namna hii, pichi iwe safi na kila timu ikaonyeshe burudani ambayo imeiandaa.
Wanasema kazi ya msemaji ni kujenga morali, kujiamini na kumtishia mpinzani eti.
Sisi Yanga tumekuwa mabingwa mara 4, tumeshinda kwenye viwanja vyote vya home and away. It's true tumekuwa na changamoto ya kupata matokeo away msimu huu, na kesho ni siku nyingine ya kuja kupata burudani. Uzuri sana timu inayojua mpira. Yaani mimi ukiniuliza msimu huu Pamba naiweka daraja lipi? Pamba inakaa nyuma ya Yanga, nyuma ya Azam Football Club kuna Pamba.
Lakini wapo baadhi ya mashabiki ambao nao wamejitokeza kushuhudia mazoezi ya timu yao pendwa Yanga Africa.
Mazoezi yako sawasawa kabisa, vijana wako timamu, wamejiandaa kwa ajili ya kupata ushindi siku ya kesho.
Namna nilivyomwona Pacome Zouzoua, Boka alivyorejea kutoka majeraha, timu yetu inaenda kurudi katika hali ambayo tumeanza nayo, ili ile dozi ya 5-5 ianze kupatikana.
Mambo yameanza kupendeza na kuwa vizuri zaidi na tutaendelea kufurahi.
Yanga wanatarajia kushuka dimbani CCM Kirumba dhidi ya Pamba Jiji FC katika uwanja huu wa CCM Kirumba Jumatano hii. Mimi ni Innocent Alois, Azam Sports.
Tukiendelea kusalia mkoani Mwanza, katika hatua nyingine, msemaji wa Pamba Jiji Moses William na meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe mapema leo wametambiana kuelekea mchezo wa kesho ligi kuu ya NBC.
Tumejipanga vizuri kuhakikisha kesho kunako uwanja wa CCM Kirumba heshima yetu ambayo imepotea kwa miaka kadhaa dhidi yao tunakwenda kuirejesha kesho. Kwa hiyo hatuna lingine, hatuna sababu yote ya kwenda tunabembelezana, tunatiatia huruma, tunaenda kinyonge, hapana. Zaidi tunawaheshimu wao na timu zote ambazo ziko kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kesho kwa ubora wa kikosi ambacho tuko nacho, quality ya mwalimu wetu Francis Baraza, hatuna chochote cha kuhofia kunako mchezo wa kesho. Tunatambua tunakwenda kucheza dhidi ya timu kubwa, timu yenye wachezaji wazuri, wako unbeaten, wanaongoza ligi. Lakini ukweli ni kwamba kesho ni siku ya kuwaonesha na kuwakumbusha watu kwamba Pamba Jiji Football Club ni timu ya aina gani. Lengo kwenye mchezo wa kesho ni kuwakumbusha watu kama walisahau kwamba Pamba Jiji Football Club ya msimu huu ni aina ipi ya timu. Hatuna changamoto yoyote, hatumuhofii yeyote, zaidi tunaziheshimu timu zote ambazo ziko ligi kuu soka Tanzania bara. Ndio maana nikasema wanafungika na kesho tutakwenda kuwafunga kunako uwanja wa CCM Kirumba.
Lakini Pamba watakiwa wafahamu hii sio mara ya kwanza tumecheza nao msimu huu, ni mara ya pili. Mara ya kwanza tukiwa na kocha Minuno Romain Folz walichukua chuma tatu pale Benjamin Mkapa. Timu zote nyingine 14 ukitoa Pamba zina mawazo hayo hayo kwamba Yanga anafungika. Lakini ni wakati gani unajua kwamba umeingia chaka? Ni wakati ambako refa ashapuliza filimbi yake mechi ianze. Kabla ya mechi unaweza kuizungumzia Yanga unavyotaka.
Ila utagundua kwamba umeingia sehemu sio pale ambako filimbi inapulizwa na mbungi inaanza. Ndio wakati ambako Yanga huwa tunajipambania kama timu kubwa tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo naamini inshallah mambo yatakwenda vizuri na tutakuwa kwenye mudi nzuri siku ya kesho. Kama wanahisi tunafungika, njia ni nyeupe, waje watufunge. Kama kumfunga Yanga ni rahisi, wakaribie. Kirumba iko tayari hapa. Na uzuri sisi Yanga tumekuja Kirumba hapa kwa hizi siku tatu, sisi hapa ndio kwetu. Na wenyewe Pamba utaratibu wanaojua. Yaani Yanga tumefika hapa tayari automatic sisi ndio wenyeji. Kwa hiyo tunawakaribisha Pamba waje, Yanga tuko nyumbani kwetu, waje watuonyeshe ambacho wanahisi kinaweza kuwasaidia kumfunga Yanga.
Baada ya kumsikiliza msemaji wa Pamba Jiji lakini pia meneja habari na mawasiliano klabu ya Yanga Ali Kamwe, tuwageukie sasa mashabiki wa soka mkoani Mwanza na kusikia wanaozungumziaje mchezo wa kesho.
Sisi kama mashabiki tutatoa hamasa kwa mashabiki ili kuwahamasisha wachezaji wa Yanga uwanjani. Mashabiki tukiwa wengi uwanjani, tukitoa sapoti kubwa na wachezaji watafanya vizuri. Tunatarajia makubwa na tutafanya vizuri, tutatoka na ushindi mnono, alama tatu lazima zibaki Yanga.
Yanga ni klabu kubwa, ina wachezaji wazuri, ina viongozi wazuri na mashabiki bora kama sisi hapa. Kwa hiyo ninachokiamini siku zote mkubwa ni mkubwa tu. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwa ajili ya ushindi, lakini pia tumejiandaa kuhakikisha kwamba kwa mara ya kwanza msimu huu Pamba anapoteza mechi katika uwanja wa CCM Kirumba.
Pamba wako vizuri na tunaamini kwamba wako vizuri, na katika uzuri wao kuna mkubwa, sisi ni wakubwa kwake, tutaonyesha ukubwa wetu kwake. Ndio kitendo kinachotupa jeuri.
Mashabiki wa Young Africans hao kutoka Mwanza. Lakini sasa tuelekee mkoani Singida ambapo mchezo mwingine wa ligi kuu NBC utapigwa kesho uwanja wa Airtel mkoani Singida, ambapo wenyeji Singida Black Stars watakabiliana na Wanakino Boys KMC FC. Makocha na wachezaji wa timu hizo wamezungumzia maandalizi yao kuelekea katika mchezo huo.
Tumejiandaa vizuri na mechi ya kesho, tunaamini itakuwa ni mechi ngumu. Tunacheza na timu ambayo tunajua iko kwenye position ambayo ipo, kila mtu anafahamu, lakini tuna uhitaji zaidi wa pointi hizo tatu. Kwa hiyo technical wachezaji wetu psychological tumewaandaa tukiamini kabisa kwamba tunatakiwa tukafanye yale ambayo tunahitaji kuyafanya kwa msimu huu, kwa sababu ukiangalia msimamo ulivyo na malengo ambayo tumejiwekea kwa msimu huu, kuna mahali takiwa tufike. Kwa hiyo ili tuweze kufika sehemu hiyo, ni lazima tuende tukapambane, tuhakikishe kwamba tunapata point tatu muhimu kesho dhidi ya wenzetu wa KMC.
Mimi ninachowaahidi mashabiki wa Singida Black Star waje kwa wingi katika mechi ya kesho. Tunachoahidi ni ushindi, maana yake tulipoteleza tunapoteleza tunatakiwa tusimame tuendelee tena na kazi nyingine.
Tushafanya maandalizi ya kutosha baada ya mechi na Mbeya City. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya kuwakabili Singida.
Tumejiandaa vizuri, tuko vizuri, tunajua kwamba matokeo hayako vizuri kwetu, hatuna hali nzuri, tunatambua hilo, tuko chini sana, lakini kiukweli hatujakata tamaa, hatujakata tamaa, bado tuna nguvu, viongozi wetu wanatupa nguvu, benchi letu lipo bado linatupa nguvu. Kwa hiyo sisi kiukweli bado tuko katika mapambano, tunahakikisha kwamba KMC inabaki. Kwa hiyo tuko vizuri, tunashukuru Mungu kiafya, kiakili tuko vizuri.
Huu ni Mshike Mshike, tafadhali usiondoke.
Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Ikiwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea kukamilisha mchezo wa kesho, kikosi cha KMC kimefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Airtel mkoani Singida kujiandaa kuivaa Singida Black Stars hapo kesho katika ligi kuu soka NBC Tanzania Bara. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Rukaiya Mbugita kutoka Singida.
Mapema leo vijana wa KMC FC wamefanya mazoezi yao ya mwisho katika uwanja huu wa Airtel wakionekana kuwa na morali ya hali ya juu, huku benchi la ufundi likiwafua wachezaji katika mbinu za ushambuliaji na ulinzi. Kocha mkuu wa KMC FC Imani Mwalupetelo amebainisha kuwa wanafahamu ubora wa Singida Black Stars wanapokuwa nyumbani, lakini wamekuja na mpango kazi madhubuti wa kuhakikisha wanarudi na alama tatu muhimu ili kujiweka katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu.
Tambua kwamba ya nafasi ambayo tupo ni mbaya, na hiyo tunalijua, na pamoja na wachezaji walitambua nafasi ambayo wako nayo, kwa wapo tayari kwa ajili ya kuipambania timu ili tuweze kutoka nafasi tuliyopo tuweze kusogea mbele.
Kwetu hakuna kingine zaidi ya ushindi, na hili lipo mioyoni mwetu, akilini kwetu na kwenye tafakuri zetu.
Tuko kwa ajili ya kutafuta ushindi na tuko kwa ajili ya kushinda.
Mchezo kati ya wenyeji Singida Black Stars dhidi ya KMC FC unatarajia kupigwa kesho saa 8 mchana katika dimba la Airtel. Kutoka mkoani Singida, Rukaiya Mbugita wa Azam Sports.
Na sasa tuwageukie mashabiki wa Singida Black Stars ambapo wametamba kwamba timu yao itashinda katika mchezo wa kesho dhidi ya KMC FC.
Hakuna chochote tunachokihitaji zaidi ya kushinda, na naamini kabisa kwa sababu hatukuwa na matokeo mazuri katika mechi 4 3 zilizopita, lakini kwenye mchezo wa kesho wa KMC tunaenda kushinda mchezo huo. Tuna kikosi kizuri, tuna kikosi bora, lakini tunakutana na timu ambayo ipo katika kama hali mbaya na sisi japo tumepoteza michezo minne, naamini uwezo tuliokuwa nao Singida tunaenda kushinda mchezo. KMC hawezi kutupiga, yani kesho do or die, yani Singida lazima tushinde.
Kiukweli tunatarajia mafanikio makubwa kwa sababu Singida Big Stars tuko nyumbani, pia tuna kikosi kipana, kwa hiyo tunajiamini tutaweza kushinda kwa sababu tumefanya maandalizi, tumejipanga.
Matokeo hivi karibuni ya Singida Black Stars sio matokeo ya kufurahisha. Kikubwa wachezaji waende uwanjani kupambania pointi tatu zibaki Airtel Stadium.
Naam, ni mashabiki wa soka hao kutoka Singida wakiuzungumzia mchezo wa kesho watakapokipiga dhidi ya KMC FC. Na kwa muda huu naungana na mchambuzi wetu Andrew Kinga Mkono kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye masuala kadha kuelekea katika mchezo huo. Karibu sana Kinga Mkono.
Asante.
Kuelekea michezo ya kesho, tuanze na Young Africans ambapo tuanze na mchezo wa mapema. Mechi za kesho Singida Black Stars saa 8 kamili mchana watakuwa wenyeji wa KMC FC wana Kino Boys, lakini saa 10 na dakika 15 jioni Pamba Jiji watakuwa wenyeji wa Young Africans. Lakini Aprili 9 Mbeya City watakipiga dhidi ya matajiri wa jiji Azam FC, mchezo ukipigwa Tanzanite kwa raha pale Manyara. Lakini TRA United katika dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha watakuwa wenyeji wa Simba Sports Club ambao baadaye tutatazama taarifa kuwahusu. Lakini kwa kuanza na mchezo, tuanze na mchezo wa mapema Singida dhidi ya KMC. KMC wako dhaifu hali, naweza nikasema hivyo, na michezo yao kadha iliyopita wameonekana kupoteza, lakini pia Singida nao ambao wametoka kuliondosha benchi lao la ufundi, nao pia matokeo yao yamekuwa si vizuri sana katika michezo yao iliyopita. Yawezekana ikawa ni sehemu ya KMC kufufukia hapo.
Bado mechi ni ngumu kwa sababu ya aina ya ubora wa vikosi wa timu zote mbili. Unawaona Singida pamoja kwamba wamefukuzwa benchi la ufundi, bado ni timu ambayo ina wachezaji wengi bora ambao unaona wana uwezo wa kubadilisha chochote ambacho wanaweza kukipata kulinganisha na wale wa KMC ambao tumeona tokea msimu huu umeanza usajili wao wenyewe ulikuwa una changamoto za hapa na pale. Hata kwenye dirisha dogo walivyokuja kuongeza wachezaji bado hawakuwapa kile ambacho walitegemea. Kwa hiyo wanakwenda kwenye mchezo huu kwanza wakiwa na kocha mwingine ambaye alikuwa kocha wa timu ya vijana na alikuwa na Baresi kama kocha msaidizi. Kwa hiyo wanakuja ni mtu ambaye alikuwa kwenye hiyo timu. Kwa hiyo mabadiliko yani nategemea ni madogo sana kwa sababu ni mtu ambaye ameishi kwenye hiyo timu tokea mwanzo wa msimu. Hapa katikati wamemleta akampandisha Laidi, anakuja sasa anakuwa kocha mkuu. Analeta jambo gani? Alikuwa na timu za vijana sawa, sasa anakuja kwenye timu ya senior team. Anatakiwa kuwapa kitu gani? Hicho ndio kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kuona. Anawapa motisha gani kuelekea kwenye mchezo huu, kwa sababu ni mechi ambayo Singida pamoja na wenyewe kwamba wameleta kocha mwingine na wamemtangaza Mwibukano kama kocha wa muda, na yenyewe ni kocha na vile vile ni naye alikuwa sehemu ya timu. Kwa hiyo alikuwa ya uongozi kama meneja, na kuna wakati alishawahi kuwa kocha pale, msaidizi na nini.
Mwibukano alikuwepo kwenye sehemu ya uongozi ndani ya Singida.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ni familia na huyu kocha ni familia. Kwa hiyo wote yalotokea ni sehemu ya wao kuwepo kwenye hizo timu, sio kwamba hao wanakuja kama wapya. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo naona, lakini namuona Kanu yeye ana nafuu kidogo kwa sababu ya aina ya wachezaji wake na kikosi chake, na kama hii changamoto ya kukatwa mishahara na posho haitowaingia wachezaji kwa ubaya, maana wakati mwingine unaweza kufanya uamuzi ukawaingia wachezaji kwa ubaya, kama wakaona hii jambo ni zito kwetu, hatuwezi kuvumilia, tutashindwa kucheza vizuri, wakaja wakafanya vibaya. Lakini kama wakikubali kwamba hii ni changamoto ya kawaida, kukatwa mishahara ni kawaida, tuonyeshe kile tulichokuwa nacho, na wapa nafasi, kwa sababu wana wachezaji wengi ambao ni bora wa kulinganisha na wale ambao wako KMC.
Kuwepo kwa kocha wa muda ndani ya KMC lakini pia ndani ya Singida Black Stars inaweza ikaleta ari kiasi gani kwa wachezaji kucheza, kwa sababu tumezoea kuona katika klabu mbalimbali inapotokea mwalimu anabadilika na mwalimu mpya akaja, inakuwa ni nafasi ya kila mtu kutaka kuonyesha kwamba mimi naweza, inabidi niwe sehemu ya kikosi cha kwanza.
Yaani kutakuwa na Mwamko kidogo kwa wachezaji, lakini unaangalia vipindi walivyobadilishwa hawa makocha, na hawa makocha ni sehemu ya hizo timu tokea huko walipokuwa. Kwa hiyo tunaweza kuona kitu kidogo, lakini sio kikubwa sana, kwa sababu hawa makocha si wageni kabisa. Unajua kuna mtu analetwa pale anakuwa mgeni, lakini ukimleta kocha ambaye alikuwa na timu siku zote na wachezaji wanaishi naye kila siku, leo ndo unampandisha na kwa kocha mkuu, anaweza akaleta hali, lakini kwanza unaangalia mechi yenyewe jana na leo. Kwa hiyo wana muda mfupi na kocha kuwapa kitu kipya. Watakuja kucheza kama walivyocheza jana juzi, kwa sababu ni ile timu ni ile ile na mfumo ni ule ule na kocha ni ule ule. Kwa hiyo uhamasishaji zaidi kuliko kinani kimbinu.
Inawezekana ikawepo ni uhamasishaji tu. Lakini tukiwatazama KMC, ukiachana na mchezo wao wa kesho, fixture yao inavyofuata, wana mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, wana mchezo dhidi ya JKT Tanzania, wana mchezo dhidi ya Young Africans.
Katika hizi mechi sasa, kuanzia mechi ya Prison, labda na wao wanaweza kusema hii ni mechi yetu. Na ndio maana Baresi amefukuzwa, kwa sababu ile mechi ya dhidi ya Mbeya City ilikuwa kama sio Baresi basi Maxime. Mmoja wapo ile mechi angepoteza, yeyote ambaye alikuwa anapoteza ile mechi alikuwa anaondolewa kwenye timu. Kwa hiyo ikawa bahati mbaya kwa Baresi ambaye akafungwa, wakamuondoa. Kwa hiyo nadhani mechi ya Prison wao wanaweza kukaa vizuri, kwa sababu watakuwa na muda kidogo wa kujiandaa kuelekea kwenye mechi hizi mbili za Prison na hiyo inayofuatia. Unaweza kusema hapa sasa kocha anakuja kuwapa kitu kipya, Imani ataleta kitu kipya kwenye timu, kwamba sasa anaweza akatumia ile falsafa yake ya vijana kuendeleza vijana, akaleta kwenye timu ya wakubwa wakina Eliudi, kama wataonyesha kile walichokuwa nacho, watampa kitu ambacho wanadhani wanaweza kusaidia, lakini bado ana mtihani mkubwa kwenye safari yake hii.
Macho mengi pia watazamaji wengi watakuwa na utazama mchezo wa Pamba Jiji dhidi ya Young Africans. Kauli mbiu ya Pamba Jiji wanasema inafungika, lakini Ali Shabani Kamwe, meneja habari na mawasiliano klabu ya Yanga, amesema inafungika sawa, tukutane kesho katika dakika 90.
Mimi nimependa kauli ya, pamoja na hizo kauli ya kocha, tutacheza kikubwa. Baraza amesema tutacheza kikubwa. Hiyo ni jambo kubwa sana ambao Pamba wamelituonyesha katika msimu huu, hasa mechi zao zile dhidi ya wakubwa. Dhidi ya Singida walivyokuwa pale uwanjani kwao walicheza kikubwa, dhidi ya Azam walicheza kikubwa, na dhidi ya Simba vile vile unaona wacheza kikubwa. Ile ndio spirit kubwa ya timu unapocheza. Unatakiwa uamue sasa mimi naenda kupambana, kwa sababu hawa wakubwa wana aina yao uchezaji, wana aina mbinu zao, lakini wewe sasa unakwenda uwanjani, wote mnaenda kusema tunaenda kufia uwanjani, dakika 90 zitaamua. Kila mmoja amkabie mwenzie, hakuna kuacha nafasi, makosa madogo madogo yasitokee. Hilo ndio kikubwa, ndio unaona katika morali ya timu kocha anaichukua kwamba tutakwenda kucheza kikubwa. Kwa hiyo wachezaji wote wanaaminika kwamba tunaenda kupambana, hii ni vita. Kwa hiyo hicho ni kikubwa ambacho wao wanaenda nacho kwenye mchezo huu, na wanaona watakuja kuwapa changamoto, japokuwa historia inawaumiza kwamba mechi iliyopita pale walifungwa goli 4. Kwa hiyo nadhani bado hiyo wana kazi ya kufanya, na hawajaifunga Yanga, hawajapata goli dhidi ya Yanga. Sio kushinda, hawajapata goli dhidi ya Yanga katika mechi mbili tatu zilizopita. Zote wamefungwa bila, wamefungwa 3 bila, wamefungwa 4 bila, wamefungwa 3 bila. Kwa hiyo nadhani kwanza wanahakikisha waendelee kulinda goli lao kama walivyoonyesha kwenye mechi zao wakiwa nyumbani, lakini vile vile na wenyewe waweze kuvunja, waweke historia mpya kwamba wapate goli dhidi ya Yanga.
Tumemsikia Israel Patrick Mwenda akizungumzia mchezo wa kesho na ameweza kutoa pia kurejea katika mchezo uliopita kwamba kidogo walikuwa wanasuasua, lakini wameweza kurejea vizuri na kuweza kushinda kwa idadi kubwa ya mabao 3-0 dhidi ya Tanzania Prisons. Hili la morali kuanza kujengeka ndani ya kikosi cha Yanga, tutegemee litakuwa la mwitikio chanya vipi katika mchezo wa kesho?
Alina mwitikio mzuri kwa sababu naona kama mchezaji kama Allan Okello ambaye msimu haukuwa mzuri kwake, ameanza kidogo kidogo, sasa ameanza kupata kurudi kwenye mstari, sasa amefunga mechi na kutengeneza goli.
Amefunga na ametoa assist.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mtu muhimu kwenye Yanga kurejea, hasa kwenye kipindi hiki ambacho kuna watu wengi ni majeruhi. Kama mtu kama yeye anasimama akaanza kuonyesha kile kipaji chake ambacho anacho na watu wengi walitegemea kukiona kutoka kwake, inaongeza morali kwenye timu na inaongeza ile hali ya ushindani kwenye timu, kwa sababu sasa wanajua okay, tuna mtu mwingine ambaye anaweza kufunga, anaweza kutengeneza magoli, sio Pacome peke yake. Na Pacome tayari naye kidogo kidogo na mwenyewe unamuona naye anaanza kukaa kwenye mstari. Kwa hiyo pale mbele kwa Yanga unazidi kuimarika, japokuwa mechi iliyopita tulimuona Max kama akicheza kama namba 9, lakini sio namba yake, lakini alicheza akaonyesha mchango wake. Kwa hiyo nadhani kwa timu kwa ujumla unaona inajitengeneza kidogo kidogo na kuanza kurudi kwenye mstari wao kwa kujiamini. Japokuwa wana rekodi mbaya ugenini, bado hii ni mechi yao nzuri, na Mwanza kwao Yanga kama ni nyumbani kwao. Yaani kucheza Mwanza Yanga utakuwa na mashabiki wengi, wana mashabiki wengi kuliko hata wenyeji Pamba.
Wana eneo kubwa la mashabiki. Kinga mkono, kuna kitu kimoja ambacho ninajiuliza. Pedro Gonçalves amezungumzia hali ya uwanja, hautawapa nafasi ya kucheza vile wanavyotaka, lakini meneja habari amezungumzia kwamba uwanja ni mzuri na mpira utachezeka vizuri. Tushike lipi hapa? Au ni mind game inawezekana?
Ni kocha ana nafasi ya kuzungumza kwa sababu yeye ndo hasa mkuu wa mchezo na anajua nini alichokiona uwanjani. Meneja habari yeye ni wajibu wake kuhamasisha na kutengeneza mazingira kwamba kusiwe na hofu ya namna yote. Kocha yeye anazungumza kutokana na uhalisia wa mchezo unavyokuja, kwamba anaona kuna changamoto hasa labda aina ya mchezo ambao Yanga wanapenda kupiga pasi nyingi.
Uwanja wa Mwanza labda hautokuwa na nafasi hiyo kutokana na zile nyasi asili, labda kunaweza kuwa na mapungufu na mvua inanyesha Mwanza, hatujui tutaamkaje. Kwa hiyo kuna hizo changamoto ambazo zipo. Kwa hiyo kocha lazima aanze kutengeneza mazingira kwamba kuna vitu ambavyo wakati mwingine timu isicheze vile ambavyo mashabiki wanataka kukiona. Kwa hiyo kwenye hili mimi nasimama na upande wa kocha kwamba alichokizungumza yeye, kwa sababu ndio atakwenda uwanjani na yeye ndio baada ya mechi tutamuuliza ilikuwaje. Kwa hiyo akisema tu kitu kizuri afu baadaye timu isicheze vile anavyotaka, tutaanza kumlaumu kwamba timu haichezi vizuri na tumemletea msaidizi.
La mwisho kwa sasa, Pamba Jiji hawajapoteza bado mchezo katika uwanja wao wa nyumbani, na wamekuwa na akili hii kwamba tunakwenda kucheza dhidi ya Young Africans lakini hatutakiwi kupoteza mchezo. Hii itakuwa inawapa mzigo kiasi gani wachezaji wa kikosi hicho?
Kwanza hii kwao ni motisha kwa mchezaji, hasa ukiwa na imani unapoingia uwanjani, mimi sijapoteza hapa nyumbani. Kama sijapoteza hapa nyumbani, na maana na kujengea kujiamini zaidi kwamba hapa mimi ni nyumbani kwangu. Yaani chochote nitafanya lakini hapa mimi sifungwi. Kwa hiyo inawapa nguvu zaidi. Na hata ukiona mechi zao zilizopita jinsi walivyopata magoli, unaona ni hali ya kupigana. Kwa hiyo hiyo inawasaidia sana kwao kama wachezaji kuzidi kujiamini na kuzidi kujijengea morali ya kuelekea kwenye mchezo huu kwamba sisi hapa nyumbani kwetu, afe kipa afe beki, sisi hapa hatupotezi.
Kuna michezo mingine kinga mkono ya Aprili 9 ambapo Mbeya City watakipiga dhidi ya Azam FC, Maki Maxime kuonyeshana umwamba dhidi ya Florent Ibenge, lakini TRA United dhidi ya Simba Sports Club. Walau kwa kifupi tupitishe katika michezo hii tukianza na huu wa Mbeya City.
Wa Mbeya City Meki ana mtihani mwingine. Umeona kwa sababu ametoka kwenye ushindi, naona atakuja na kidogo ana hali. Lakini nawaangalia Azam ambao wametoka kwenye mechi yao ya Mzizima Dabi, mechi ya sare. Walicheza vizuri lakini hawajapata matokeo. Kwa hiyo naamini kabisa Azam wanaamini hii ndio mechi ya wao kutafuta matokeo yao, kwa sababu lengo lao ni kuwa miongoni mwa zile timu kama sio ubingwa basi wamalize katika nafasi mbili za juu. Na unawaangalia Azam msimu huu kitu kinachowagharimu ni zile sare ambazo wanazozipata. Kwa hiyo wanaziepuka vipi? Ni kuhakikisha kushinda mechi dhidi ya Mbeya City. Mechi ya kwanza walishinda, na hii lazima ni wajibu wao kuhakikisha kwamba wanashinda, na Ibenge azidi kujijengea kwamba mimi kweli nataka nafasi mbili au na ubingwa kabisa. Pamoja na hizi sare zangu 9 nilizokuwa nazo, bado nina nafasi ya kupata matokeo mazuri kwenye mechi dhidi ya timu za wengi.
TRA United dhidi ya Simba Sports Club.
Ni mechi ngumu, lakini bado nawapa Simba kutokana na historia yao dhidi ya TRA United. Mara nyingi Simba kwenye misimu hii miwili walikutana nayo, TRA zote amepasuka goli 3-3. Kwa hiyo nawapa mechi, na hii mechi kipolo, kwa hiyo kila mmoja ataingia kwa pamoja. Kina Chobwedo wanakuwa vizuri, wanaonyesha mchezo mzuri, lakini kwenye mechi hii Simba nawapa bado nafasi nzuri ya kufanya vizuri kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid.
Naam, nikushukuru sana kwa sasa kinga mkono. Lakini muda huu ni wakati wa kwenda kutazama kile ambacho tumekuuliza kupitia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, na tuweze sasa kusoma majibu ni yapi ambayo umeweza kutuandikia hapo. Swali lilikuwa likiuliza NBC Premier League, mbio za ubingwa moto unawaka, Pamba Jiji versus Yanga, TRA United dhidi ya Simba. Je, ni mechi gani itakuwa ngumu zaidi na kwa nini? Swali hili lilikuwa ni hili, lakini kwa sasa tutazame kile ambacho umeweza kutujibu tukianza na ukurasa wetu wa Instagram. Huyu ni Salom Abdallah anasema mechi ya TRA versus Simba ni mechi ngumu zaidi kwa sababu mechi zote za Simba ni kama fainali. Lakini F Munishi anasema Simba na TRA ni mechi ngumu sana. Kwa Yanga na Pamba, Yanga na bahati na CCM Kirumba, kwa hiyo haitakuwa ngumu sana kwao. Wakati Rogers Mwachali kutoka Mpwapwa anasema mechi ngumu ni Pamba versus Yanga kwa sababu hadi sasa Pamba hawajapoteza nyumbani, ikiwemo dhidi ya Simba na dhidi ya Azam. Hayo ni maoni ambayo umeweza kutuandikia kupitia katika ukurasa wetu wa Instagram. Lakini sasa tutazame kile ambacho umeweza kutuandikia kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook, ambapo huyu ni Yojo Tizi anasema kutoka Mwanjelo wa Mbeya, mechi ya Pamba Jiji versus Yanga inaweza kuwa ngumu kwa sababu ukiangalia Pamba mechi zao zote walizocheza uwanja wa nyumbani hawajapoteza mchezo hata mmoja, hivyo Yanga wasiende na matokeo mfukoni, kitawatokea puani. Lakini Buchumi Jakbo shabiki damu wa Simba kutoka Kokonko Kigoma, nyumbani kwa kina Bitesha Kibamba huko, anasema TRA versus Simba itakuwa ndio mechi ngumu kutokana na matokeo ya Simba ya hapo juzi kwenye Mzizima Dabi, na waona wakiingia uwanjani kwa presha ya kupata matokeo, jambo linaloweza kuwagharimu dhidi ya mpinzani. Lakini Victor Mbuya anasema mechi kwa kila timu ni ngumu na muhimu, kwani kila timu ina malengo tofauti. Yanga na Simba zinapambania kuwania ubingwa, wakati Pamba na TRA zinapambana hasa kwa mchezaji mmoja mmoja kuonyesha uwezo ili kupata usajili kwenye timu kubwa.
Haya ndiyo maoni ambayo umeweza kutuandikia kupitia katika kurasa zetu za mitandao mbalimbali ya kijamii, na ndivyo tunavyokamilisha nusu saa ya kwanza, lakini tutakaporejea, miongoni mwa yale utakayoyafahamu ni pamoja na haya: Fainali za AFCON 2027 rasmi kufanyika Juni 19 hadi Julai 18 mwakani. Na uongozi wa Simba wathibitisha Elie Mpanzu hana matatizo yoyote na klabu.
Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kufuatilia Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Kikosi cha Simba tayari kimewasili jijini Arusha na kuanza maandalizi ya mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya TRA United utakaochezwa Aprili 9 uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Taarifa zaidi na Ramadhani Mvunge kutoka Arusha.
Baada ya kuwasili katika ardhi ya Arusha, meneja wa kikosi cha Simba Sports Club Patrick Remam anasema kikosi chao kiko tayari kwa ajili ya kuikabili TRA United, lakini akitoa ufafanuzi wa kutokuwepo kwa baadhi ya wachezaji wachache ambao hawajafika Arusha kutokana na hali ya majeruhi.
Kwanza nikiliweka wazi, tumekuja na kikosi kizima kwa maana ya kwamba wachezaji ambao wako tayari kwa mchezo. Ukiacha wale ambao wana maumivu ya muda mrefu kidogo, Hamza na goalkeeper Yakubu pamoja na central defender. Baada ya kukaa na technical staff kwa maana ya mwalimu na benchi lake la ufundi, tutapanga mwanga mzima wa programu nzima kuanzia leo mpaka siku tunamaliza mechi ya mwisho tarehe 15 dhidi ya Fountain. Tuko katika spirit ya hali ya juu kuhakikisha michezo yote miwili ya TRA na Fountain tunapata matokeo. Vile vile kuna mechi ya mtoano ambayo ni FA dhidi ya Dodoma na yenyewe tuko tayari kwa ajili ya mapambano. Kwa hiyo kwanza niwashukuru wana Arusha kwa support ambao wameionyesha na waendelee kutuonyesha kwamba tuko pamoja nao, na sisi katika hali yoyote ilivyokuwepo kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Lakini akitaja pia kuwa uwepo wa ratiba ambayo imebanana, ambapo michezo miwili ya ligi kuu ya NBC baina ya Simba na TRA, Simba na Fountain Gate Pamoja na mchezo mmoja wa kombe la shirikisho la CRDB ndio ambao umesababisha kikosi hicho kupanga michezo yote mitatu mfululizo kuchezwa hapa Arusha.
Ukiichunguza ratiba kama ilivyokuwa ni kwamba inaweza kuwa ilikuwa na changamoto yake. Ukumbuke unacheza tarehe 10 na unacheza tarehe 9. Tarehe 9 umalize uondoke tarehe 10. Tarehe 10 unapofika Dar es Salaam una recover tarehe 10. Tarehe 11 unakuwa na -1 kwenda kwenye mechi. Kwa maana utafanya base tu ya kwenda katika game plan ya tarehe 12. Kwa ucheze tarehe 12 then upande tena kama ni ndege, tunashukuru kwamba sisi tunaweza tukawa tunaweza kusafiri kwa ndege. Tarehe 12 uje tena tarehe 13 ufanye mazoezi -1 ucheze tarehe 15. Kwa hiyo technicality kwenye program ilikuwa kidogo imebana. Kwa hiyo at least kwa sababu ilikuwa ni mechi ya kwetu sisi na tulikuwa tuna option ya kuomba uwanja sehemu yoyote kikanuni, maana yake ni kwamba tutatake advantage hiyo at least kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya vyote vyote kwa wakati mmoja. Ingawa kwa njia moja au nyingine wote tunakuwa tuko ugenini, lakini mwisho wa siku ni football, anayejiandaa atakuwa anaweza kupata matokeo mazuri.
Wenyeji wataingia katika mchezo huo wa April 9 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Singida Black Stars. Lakini Simba wao katika mchezo wao wa mwisho wa ligi kuu ya NBC walitoka suluhu na Azam FC. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Mara baada ya kikosi cha Simba kuwasili jijini Arusha, mashabiki ambao wamejitokeza kuipokea timu hiyo wameonyesha kuridhishwa na mwenendo wa matokeo ya kikosi chao, huku akitoa wito kwa mashabiki wenzao kujitokeza kwa wingi Aprili 9 katika dimba la Sheikh Amri Abeid. Tupate maelezo kamili tena kutoka kwa Ramadhani Mvungi huko Arusha.
Baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club nao wamejitokeza kuipokea timu yao, huku wakitoa hamasa kwa mashabiki wenzao kujitokeza kwa wingi April 9 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwa ajili ya kuipa hamasa timu yao wakati ikipepetana na TRA United ambao kimsingi ndio wenyeji wa mchezo huo.
Nikiwa kama mshabiki nguli wa Simba mkoa wa Arusha. Tumefurahi leo tumeipokea timu na tumeshakuja tumeshawafikisha kambini. Kwa hiyo ninachoomba mashabiki wenzangu wote, mashabiki wa Simba wote, tunawaomba uwanjani tarehe 9.
Kiukweli ni furaha kubwa kuiona timu yetu iko hapa na ni jitihada ambazo tumezifanya kuhakikisha kwamba tunaipokea timu kama tulivyoanza kupokea asubuhi wachezaji waliokuja kupitia KIA na hivi sasa tumepokea hapa uwanja wa Arusha Airport. Kwa hiyo sisi tunayo furaha kubwa, lakini tunayo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mechi zote ambazo tutachezwa hapa.
Kweli mimi napenda kuwashukuru wanasimba wenzangu walioacha shughuli zao, tukajitokeza wote kwa pamoja kuja kuipokea timu yetu. Tumeenda Kia asubuhi, tumeamka kama saa 11, tukaenda tukarudi mjini, tukaleta mpaka hapa, tukarudi mjini, tukaenda kutulia. Sasa hivi tumeenda hapo Kisongo, tumewapokea wachezaji wetu. Kweli kwa hilo tumeenjoy kila kitu, tumeenjoy kila kitu kimeenda vizuri, na mpaka sasa hivi tunazidi kumshukuru Mungu, kila kitu kimeenda vizuri, wachezaji wetu wanapumzika, wako hapa. Tunawaambia TRA, Dodoma Jiji, Fountain Gate, hizo pointi watu waachie. Yaani kwa sasa hivi kwa kweli hatuna mjadala.
Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Mara baada ya kikosi cha Simba kuwasili huko jijini Arusha, ndo mashabiki walivyoweza kufurahia hivyo. Lakini kwa upande wa wafanyabiashara na wajasiriamali ndani ya jiji la Arusha wametaja kunufaika kiuchumi kufuatia kuwepo kwa timu za ligi kuu soka NBC Tanzania Bara, ambapo hali hiyo imefungua milango ya timu nyingine kuweza kufika jijini humo kwa ajili ya mechi zinazohusu timu hizo. Na nikukumbushe tu kwamba kwa sasa TRA United na Fountain Gate ndizo timu ambazo zimechagua kutumia uwanja wa Arusha kama kituo chao cha michezo ya ligi kuu, lakini pia ile ya kombe la shirikisho la CRDB.
Aisee, kikubwa tunanufaika kweli, tunanufaika sana kwa sababu biashara zinakuwa zinatembea, tunauza jezi, bidhaa kama hivi kidogo, na sisi tunapata kuishi, maisha yanaenda. Tofauti ni kubwa sana, yani wakati mechi zinakuwa zinacheza hivi, mauzo yanakuwa ni makubwa tofauti na siku za kawaida nini hivyo.
Timu zinapokuja tunanufaika kwa kufanya biashara, biashara inachangamka Arusha hii, tunapata mafanikio, tunaangalia mpira, tuna enjoy basi tu. Tunawaambia tuzije karibia zote, kama wanataka wakamisha ligi ije kuwa huku itakuwa hata ni afadhali kabisa.
Kwa kibiashara hapa inavyokuja Arusha kama hivi, kwa kibiashara kidogo angalau kidogo na Tunapata masilahi kidogo ambayo tunayopata, lakini kwa hapo Alhamisi hata biashara ambayo tutafunga taenda kuisupport timu yetu.
Sisi kama wageni wakija hivi huwa sisi na sisi tunanufaika sana na wageni ambao wanakuja, kwa sababu watu wanatoka mbali, watu wakiingia na sisi tunapona.
Klabu ya Simba kupitia mwenyekiti wake wa bodi Crescentius Magori imesema imepokea majibu ya kamati ya hadhi na wachezaji kwa mujibu wa ibara ya 27(4) huku ikiwataka kufanya marejeo ili kukamilisha hatua za ndani kuhusu mchezaji Mohamed Damaro.
Tumeshaandaa review, marejeo ya mchezaji huyu, tutawasilisha hivi punde hapo TFF. Na katika hukumu ile waliotupatia imechagua tu maeneo yanayowafurahisha ndio wanajibu. Maeneo mengine ambayo tuliyahoji hawakuyajibu kabisa. Mohamed Damaro tukizungumza sasa hivi ana FIFA identification number 2. Mchezaji yoyote akishaingia kwenye mfumo wa kucheza mara ya kwanza anapewa ID number. Hiyo ID number unatakiwa uhame nayo kokote tunakoenda, ndio namba yako ya utambulisho. Lakini ukiangalia kwenye mfumo Mohamed Damaro ana ID namba 2. Hiyo tuliuliza kwenye kamati, hawakuweza kulijibu.
Kwa upande mwingine, Simba Sports Club imesema mchezaji wake Elie Mpanzu hana shida yoyote ndani ya kikosi hicho, huku mkataba wake wa kwanza ukiwa unamalizika Septemba 18 mwaka huu, hivyo hakuna sababu yoyote ya kumfanya kutocheza.
Kwanza katika wachezaji wenye discipline, Elie Mpanzu ni disciplined player, very disciplined. Na imemuuma sana kwanza kukosa hii mechi ya Azam, alikuwa anaitamani sana. Tunakumbuka mechi iliyopita aligonga mwamba mara ngapi ile, ngumi zake anapiga. Yaani alikuwa anaitamani sana, hata dakika 20 angeingia lakini ilishindikana. Hayo ni maneno ambayo hayana kichwa wala miguu. Elie Mpanzu anaumwa, amerecover vizuri na kutegemeana na mazoezi atakayofanya Arusha. Umeona amesafiri kwenda Arusha, atakayofanya Arusha sina hakika sana na mechi ya tarehe 9 kama anaweza akacheza, lakini pengine mechi zinazofuata kama mwalimu, kwa sababu ya train sasa ni zaidi ya wiki haja train, atacheza. Kwa hiyo hayo ni maneno tu ya nani. Na in fact nilipata hasira nikamwambia sio, hebu nikamwandikia, hebu wachukulie hatua watu wa TV na wathibitishe kwamba hayo wanayosema ni kweli kuhusu Elie Mpanzu.
Katika hatua nyingine, klabu ya Simba pia imegusia suala la uwanja mpya, ambapo mwenyekiti wake wa bodi Crescentius Magori amesema amepokea taarifa ya mwekezaji Mohamed Dewji kutaka kujenga uwanja Bunju. Magori pia ameweka sawa tofauti kwa mkataba wa Jayrutty katika ujenzi wa uwanja.
Ni kweli nimejulishwa na trustees kwamba mwekezaji ameomba kujenga sio uwanja, training facility ya Bunju, kutengeneza training facility za Bunju, kwa sababu katika maelekezo yaliyotolewa mwanasheria mkuu wa serikali ni kwamba Bunju iwe developed pamoja kati ya klabu na mwekezaji. Hayo ndio ilikuwa maelekezo yaliyotoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali kuhusu Bunju. Ila Msimbazi inabaki ni mali ya klabu. Tuko hapo. Kwa hiyo kufuatia maelekezo ndio mwekezaji akaomba sasa kwa trustees ambao ndio wanashikilia mali za wanachama kwamba mimi nataka kuwekeza pale Bunju. Sasa trustees mmoja akanipigia, bwana, hili nafikiri litakuja kwenu kwenye bodi muanze kulichakata. Kwa hiyo likija likifika tutalichakata tuone tunafanyaje. Sawa. Ila Jayrutty yeye, jamani, Jayrutty ni mzabuni wa Simba wa vifaa vya michezo. Sawa? Sio mwekezaji wa Simba, ni mzabuni wa Simba wa vifaa vya michezo. Katika mkataba wake ule anasema kila mwaka atatoa 1 billion Kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa Simba. Na kama Simba itaonekana kwamba ujenzi huo hauna mwafaka mzuri, itakaa naye kukubaliana jinsi ya kupanga hilo lifanyike, lifanyikeje.
Kwenye Mshike Mshike tupate mapumziko mafupi, nitarejea.
Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike. Mashindano ya mpira wa wavu yazidi kushika kasi jijini Dar es Salaam, ambapo michezo mitatu imechezwa leo kwa wanaume na wanawake. Katika mchezo mmojawapo, JKT imeifunga Best 6 kwa seti 3-0.
Mafanikio katika ushindi wetu kwa mechi hizi mbili mfululizo ni mazoezi pamoja na kuchukua yale kocha wanaowaambia. Ukiangalia tuna wachezaji wakongwe kwenye timu yetu, makocha wetu pia ni wakongwe katika haya mashindano. Kwa sisi wapya tuliofika siku za karibuni inatupa wepesi, maana unachukua ulichofundishwa unakuja kukifanya wapi? Uwanjani. Kwa hiyo inakuwa nyepesi kushinda, japo sio nyepesi sana, na kujituma binafsi.
Sababu kubwa iliyopelekea hadi tunaweza kufungwa leo, cha kwanza tunaweza kusema ni uzoefu. Sisi wachezaji wetu wengi bado ni tunaweza tukasema ni kinda, ndio wengine mara ya kwanza wanashiriki kucheza na timu kubwa kama JKT. Ukizingatia JKT ni timu ambayo imeshiriki mashindano mengi na ina mjumuisho wa wachezaji wenye uzoefu mkubwa na uwezo mkubwa. Lakini pili ni upungufu katika benchi letu la ufundi. Tulikuwa hatuna substitutions za kutosha, kwa hiyo pale ambapo mchezaji anaonekana anapata changamoto, pia tunashindwa mtu mwingine anaweza kuingia. Kwa hiyo hizo sababu mbili naweza kusema ndio zimesababisha hadi sisi kupoteza mchezo wetu wa leo.
Mafunzo ya makocha wa netiboli yamezinduliwa leo katika ofisi za Baraza la Michezo la Taifa BMT, huku mgeni rasmi Ingrid Kimaro ambaye pia ni ofisa maendeleo ya michezo akiwasisitiza makocha kutumia mafunzo waliyoyapata kwa vitendo ili kukuza kizazi cha netiboli nchini.
Tuna furaha sana kwamba leo ni siku ya kwanza ya mafunzo, lakini tumeona mwitikio mkubwa sana. Siku zote tumekuwa tukiendesha mashindano mafunzo kama haya, lakini day one huwa inakuwa ni changamoto sana kufikia namba kama hii. Tuna coaches 52 mpaka sasa. Wengine wako njiani wanakuja, wengine wako kwenye mabasi, wengine wataingia alfajiri ya kesho. Kwa hiyo tunaona mafunzo yetu kwa kiasi fulani yanaenda kufanikiwa, na endapo watazingatia kwa umakini kabisa dozi watakayopewa na wakufunzi hao, netiball itaenda kubadilika.
Tuwashukuru chama kwa kuweza kuorganize haya mafunzo na nyinyi mkawa ni watu wa kwanza kwa 2023 kupata haya mafunzo.
Wachezaji wa zamani wa soka Edbil Lunyamila, Hussein Swedi na Wastara Baribari wamepongeza uzinduzi wa uwanja mpya wa mpira wa miguu wa Kisema unapanua wigo wa miundombinu bora kwa nyakati hizi. Wameyasema hayo wakati wakizindua uwanja huo kwa kuchezesha mechi inayohusisha mshikamano wa Veterans ya Dar es Salaam na Kajuna Veterans iliyochezwa mwishoni mwa wiki iliyopita. Taarifa zaidi na Jacob Revilo kutoka Kigoma.
Ni katika uwanja mpya wa kisasa wa Kajuna Investment ambao pia unahusisha timu za Kajuna FC pamoja na Kajuna Veteran, ukiwa umezinduliwa hapa hii leo asubuhi kwa mchezo baina ya timu ya Mshikamano kutoka Dar es Salaam kwa maana Mshikamano Veteran kutoka Dar es Salaam ambayo imesheheni wachezaji waliocheza ligi ya ushindani kwa miaka ya nyuma akiwemo Edbert Jonas Lunyamila, lakini pia na baadhi ya wachezaji wa Kajuna FC akiwemo Hussein Swedi ambao wamekipiga hapa. Wadau wa soka kutoka Dar es Salaam na hapa ambao wamecheza ligi kuu wanampongeza Kajuna kwa hatua hii.
Kwa kweli ni fursa nzuri kwa sababu ukiangalia mazingira ya nchi yetu, viwanja kama hivi kwa kweli inakuwa ni fursa. Umeona uwanja ulivyokuwa ni mzuri sana, ukiangalia hata mazingira yake kautengeneza vizuri.
Tunatakiwa tupate watu kama hawa wanakuweza kujitolea kutengeneza viwanja kama hivi. Sisi tumecheza wakati mgumu kweli, unachokiongea tena wa mawe, viwanja vya mawe.
Vijana wanatakiwa washukuru sana, yani kupata watu wanawekeza vitu kama hivi. Wanatakiwa wajitokeze maeneo kama haya kuja kufanya mazoezi ili viongozi wanaoendeleza soka waangalie vipaji.
Tunacheza kwenye uwanja ambao una pichi nzuri, unaona jani hilo la kijani limetulia kabisa, kwa hiyo hata zile injury za kutokea mara kwa mara haziwezi kupatikana.
Huu uwanja ni wa wana Kigoma wote. Sawa, kwa hiyo yoyote anakaribishwa.
Uwanja huu unaendelea kufanyiwa karabati mbalimbali ikiwa ni pamoja uzio pamoja na viti kuendelea kuwa na hadhi. Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Ligi kuu ya wanawake Tanzania bara itaendelea kesho ambapo jijini Dar es Salaam Yanga Princess itacheza dhidi ya Tausi FC, wakati kwenye uwanja wa CCM Samora huko Iringa wenyeji Ceasiaa Queens watacheza dhidi ya Alliance Girls ya Mwanza. Kutoka Iringa, Muhammad Nyaulingo ana taarifa zaidi.
Ni kikosi hiki cha Alliance Girls kutoka jijini Mwanza wakifanya mazoezi yao ya mwisho katika dimba la CCM Samora hapa mkoani Iringa, tayari kwa mchezo wao wa kesho dhidi ya Ceasiaa Queens, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni katika dimba hili. Ceasiaa Queens wenyewe walikwisha fanya mazoezi yao asubuhi ya leo, lakini jioni ikawa zamu ya wageni Alliance Girls ambao wanaendelea kufanya mazoezi wakiwa hapa mkoani Iringa kwa takribani siku 4. Nimezungumza na walimu wa pande zote mbili kutaka kufahamu maandalizi yao kwa ujumla yake yakoje kuelekea mtanange huo.
Msingi kwanza sisi tunataka kusogea mbele zaidi kwa sababu ukizingatia tumepoteza mechi na Fountain Gate kule Babati. Kwa hiyo tunahitaji mechi hii tumerekebisha makosa kiufundi, tucheze vizuri, tushinde, tusogee, tunakimbia. Timu zinakimbizana sasa hivi.
Tunajua tunaenda kucheza na mechi ngumu kwa sababu raundi ya kwanza walitufunga Alliance, na la pili mimi nimetokea huko. Kwa hiyo najua ule ugumu ambao utatukabili katika hii mechi.
Walimbwende hawa wa pande zote mbili wanaingia kwenye mtanange wa hapo kesho wakiwa na kumbukumbu tofauti. Ceasiaa Queens wenyewe walicheza mchezo wao dhidi ya Geita Queens na kupata alama 3 na magoli 3, lakini Alliance mchezo wao waliocheza dhidi ya Fountain Gate wenyewe walipoteza, kwa hivyo wanaingia wakiwa wametoka kuumizwa. Je, dakika 90 zitakuwaje? Ceasiaa Queens ataendeleza ubabe katika dimba hili ama Alliance atabeba alama 3 na kwenda nazo jijini Mwanza? Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Iringa.
Washiriki wa kozi ya awali ya uamuzi wa mpira wa wavu wametakiwa kuwa mabalozi wa kueneza elimu ya mchezo huo kwa jamii ili iweze kuelewa na kutafsiri sheria zake bila upendeleo. Rai hiyo imetolewa na mkoani Mbeya na mkufunzi kutoka shirikisho la mpira wa wavu Tanzania TVF Emmanuel Majengo akifunga kozi hiyo mkoani Mbeya, kama anavyotuarifu Kakuru Msimu.
Mchezo wa wavu ni miongoni mwa michezo yenye ufuatiliaji wachache hapa nchini, huku sababu kubwa ikitajwa kuwa ni uelewa mdogo wa jamii kuhusu mchezo huo. Emmanuel Majengo, mkufunzi wa kozi ya ualimu hatua ya awali kutoka TVF, anatumia fursa hiyo kuwakumbusha na kuwasihi washiriki kwenda kueneza elimu ya mchezo huo kwa kutafsiri sheria kwa vitendo.
Tumewafundisha maadili ya uamuzi, sifa za mwamuzi. Pia tumewafundisha sheria kule darasani, ye kama mwamuzi. Tumezitoa zile sheria za darasani tukaja huku uwanjani tukawafundisha kwa vitendo. Waende, rai yangu, wito wangu kwao, waende wakayafanyie kazi haya mafunzo kwa vitendo. Huko walipotoka basi waende wakatumia hii elimu katika kuieneza volleyball, pia kwa mpira, kwa maana ya uamuzi kwenye sheria.
Lakini kwa upande mwingine, washiriki wa kozi hiyo wanaeleza kuwa mafunzo waliyoyapata yatakuwa chachu ya kuinua mchezo wa wavu hapa nchini.
Walioshiriki katika kozi hii imeangalia jenda, ikimaanisha kwamba wapo wa kiume pamoja na wa kike. Kwa hiyo hakuna ubaguzi wa aina yoyote, na hii ndio dhana nzima ya kusema make it volleyball stand alone.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nimekuja huku, nimekuja kujifunza, alafu nitahamasisha na wanawake wengine kwa sababu kwenye hizi timu kuna timu ya kiume na ina marefa wa kiume. Natumaini hata timu za kike marefa tunaweza tukapatikana wa kike, tukaendelea kuchezesha timu ya kiume au tukachezesha timu ya wanawake wenzetu.
Tumejifunza taratibu, tumejifunza sheria, tumejifunza kanuni, tumejifunza namna nzima ya uendeshaji wa refarii katika uendeshaji wake, katika uendeshaji wake ikiwemo na vitu kama ishara za vitendo, vitu ambavyo vinafanikisha kabisa ukamilifu wa kozi katika kozi za urefa.
Suala la malalamiko dhidi ya waamuzi ndivyo ilivyo kwa TVF, lakini jitihada za shirikisho hilo zinalenga kupunguza malalamiko hayo kwa kuwapa ujuzi na uelewa wa waamuzi ili wakatafsiri sheria na kutenda haki. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Shirikisho la Soka Afrika CAF limetangaza rasmi kuwa michuano ya Kombe la Afrika AFCON 2027 itafanyika kuanzia Juni 19 hadi Julai 18, 2027. Kwa mujibu wa taarifa ya CAF, michuano hiyo itafanyika katika nchi za Kenya, Tanzania na Uganda, ikiwa ni mara ya kwanza kwa nchi hizo za Afrika Mashariki kuandaa michuano hiyo mikubwa barani Afrika. Tayari michuano hiyo imepewa chapa ya pamoja, ambalo ni neno la Kiswahili linalomaanisha umoja uliopo katika mataifa hayo matatu. Kwa sasa ujenzi wa miundombinu ya michuano hiyo kwa nchi hizo za Afrika Mashariki ukiwa bado unaendelea, imeelezwa kuwa kufanyika kwa michuano hiyo ni chachu ya ukuaji kwa maendeleo ya soka Afrika Mashariki. Na ndivyo tunavyohitimisha hivyo Mshike Mshike usiku huu, lakini kabla ya kufika tamati nikukumbushe miongoni mwa yale tuliokuwa nayo usiku huu ni pamoja na haya. Wananchi Yanga kutupa karata dhidi ya Pamba Jiji FC CCM Kirumba Mwanza hapo kesho. Mnyama Simba hatua jijini Arusha kuiwinda TRA United ligi kuu soka NBC Tanzania bara. Na fainali za AFCON 2027 rasmi kufanyika Juni 19 hadi Julai 18, 2027. Kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango wa Akidu Kaida. Kesho pia ni siku.